A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tasim Mim. Tasim Mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila kinachohitajiwa katika dini. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Tunakusomea habari za Musa na Firaun kwa njia ya haki kwa ajili ya watu wanaoamini. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. Hakika Firaun alitakabbar katika ardhi na akawafanya watu wa huko makundi mawili mbalimbali, akalidhoofisha kundi moja miongoni mwao, akiwachinja watoto wao wanaume na kuwawacha hali watoto wao wanawake. Hakika yeye alikuwa miongoni mwa waharibifu. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعل لهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Na tukataka kuwafanyia ihsan wale waliodhoofishwa katika ardhi hiyo na kuwafanya viongozi na kuwafanya warithi wa neema hizo. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Na kuwapa nguvu ardhini na kumuonyesha Firaun na Haman na majeshi yao yale waliokuwa wakiyaogopa. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Tulimfunulia mama yake Musa na tuliutia fahamu moyo wake ya kwamba mnyonyeshe, na utakapohofia basi mtie mtoni, na usiogope wala usihuzunike, kwani sisi tutamrudisha kwako na tutamfanya miongoni mwa mitume. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hasana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Basi wakamwokota watu wa Firaun ili awe adui kwao na huzuni. Bila shaka Firaun na Hamana na majeshi yao walikuwa wenye uovu. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Na mkewe Firaun akamwokota yule mtoto. Alisema kumwambia Firaun alipoamrisha auawe yule mtoto, alimwambia usimuue, atakuwa kiburudisho cha macho kwangu na kwako, na msimuue, huenda atatunufaisha au tumpange kuwa mtoto wetu. Walisema haya na hali hawatambui kuwa atakuwa adui yao.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. Na moyo wa mama yake Musa ukawa mtupu, hauna fikra ila ya mwanawe tu. Alikuwa karibu kudhihirisha siri ili kwa yule mtoto ni wake, kama tusingeutia nguvu moyo wake ili awe miongoni mwenye kuamini ahadi ya Mwenyezi Mungu. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. Na huyo mama yake Musa akamwambia dada yake Musa, mfuate, fuata njia anayochukuliwa na maji. Basi yeye akamwangalia kwa mbali bila wao kujua. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Na tukamharamishia wanyonyeshaji tangu mwanzo. Na dada yake akasema, je, ni kuonyesheni watu wa nyumba watakaomlea kwa ajili yenu na pia watakuwa wema kwenu? Wakakubali. Basi akawatajia mama yake ambaye ndiye mama yake Nabii Musa. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Basi tukamrudisha kwa mama yake ili macho yake yaburudike, moyo wake utue, wala asihuzunike, na ajue ya kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, lakini wengi wao hawajui. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Na Musa alipofikia balighi yake na akastawi, tulimpa akili na elimu, na hivi ndivyo tuwalipavyo wafanyao mema. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. Akaingia mjini wakati wenyeji wake walikuwa katika ghafla, na akakuta humo watu wawili wakipigana, mmoja ni katika jamaa zake na mwingine ni katika adui zake. Basi yule jamaa yake alimwomba msaada juu ya yule adui yake. Musa akampiga ngumi akammaliza. Akasema, hiki nilichokifanya ni kitendo cha shaitani, bila shaka yeye ni adui mpotezaji dhahiri. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Akasema, Mola wangu, bila shaka nimedhulumu nafsi yangu, basi nisamehe. Naye Mwenyezi Mungu akamsamehe, kwani hakufanya kusudi. Kwa yakini yeye ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin. Akasema, Mola wangu, kwa kuwa umenineemesha, basi takuwa kabisa msaidizi wa watu wabaya. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له Musa innaka laghawiyyun mubin. Akapambazukiwa mjini asubuhi, naye ana hofu, anangoja lipi litamfika kwa yale yaliyotokea jana. Mara mtu yule aliyeomba msaada kwake jana anamwita Musa, akamwambia, bila shaka wewe ni mpotofu uliyedhahiri kila siku, huishi ugomvi. Falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna minal muslihin. Basi alipotaka kumtia mkononi yule aliadui yao wote wawili, yule mwenye kutaka msaada alidhani kuwa Nabii Musa anataka kumpiga yeye. Basi akasema, ewe Musa, unataka kuniua kama ulivyomuua mtu jana? Wewe hutaki ila kuwa jabari katika nchi, wala hutaki kuwa miongoni mwa watu wazuri. Basi ikatangaa habari hii kwa Musa ndiye aliyemuua yule mtu jana. Wajaa rajulun fil madinati wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal malaka ya'tamiruka bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Firaun akaamrisha akamatwe Musa popote atakapoonekana. Basi akaja mtu kutoka mwisho wa mji akipiga mbio, akasema, ewe Musa, wakubwa wanashauriana kukuua, basi ondoka katika nchi hii, bila shaka mimi ni miongoni mwa wakutakia umema. Fakharaja minha khaifan yataraqabu qala rabbi najjini minal qaumi adh-dhalimin. Basi Musa akatoka na huku anaogopa, anangoja lipi litamfika, na akasema, Mola wangu niokoe na watu madhalimu. Walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil. Alipoelekea upande wa Madian, nchi katika bara Arabu, alisema, asa Mola wangu ataniongoza njia iliyo sawa. Walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wawajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'aa wa abuna shaykhun kabir. Na alipoyafikia maji ya Madian, mahali wanapoteka maji watu wa hapo, alikuta kundi la watu wananywesha wanyama wao, na akakuta kando yao wanawake wawili wanazuia wanyama wao wasiende kunywa maji pamoja na wale wanyama wengine. Akasema Musa, mna nini? Mbona hamteki na nyinyi kuwanywesha wanyama wenu? Watu wawili wakasema, hatunyweshi mpaka wachungaji warudishe wanyama wao, hatuwezi kupigana nao vikumbo, na baba yetu ni mzee sana. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Basi Musa akawanyoshea, kisha akarudi kivulini na akasema, Mola wangu, bila shaka mimi ni mhitaji wa heri utakayoniteremshia.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Basi akamjia mmoja katika wale wawili, anakwenda na huku anaona haya, akasema, baba yangu anakuita ili akulipe ujira wa kutunyoshea. Basi alipomfikia na akamsimulia kisa chote alichosema, usiogope, umekwisha kuokoka na watu madhalimu.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Akasema mmoja wa wale wawili, ewe baba yangu, mkodi huyu awe anachunga wanyama wako badili yetu. Bila shaka mbora uwezaye kumwajiri ni ambaye mwenye nguvu mwaminifu, na huyu ana sifa zote hizo.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تؤجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Akasema, mimi nataka nikuoze mmojawapo katika binti zangu hawa wawili kwa kunitumikia miaka 8, na kama ukitimiza 10 ni hiari yako, lakini mimi sitaki kukutaabisha, utanikuta insha Allah miongoni mwa watu wema.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Akasema Musa, mapatano haya yamekwisha kuwa baina yangu na baina yako, muda mmojawapo nitakaoumaliza, basi nisidhulumiwe, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu ya haya tunayoyasema.